Ujambo mpenzi mtazamaji wa Glady Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Glady na Jamii. Tunazungumza na watu tofauti tofauti kufahamu changamoto, furaha na vitu tofauti tofauti ambavyo wanakumbana navyo kwenye maisha. Wale wenye matatizo tunajaribu kusolve nao kwa pamoja kwa kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa wale ambao wana simulizi ama wana mafunzo fulani ambayo tunaweza tukayapata kutoka kwao, basi tunazungumza nao ili tuweze kupata mafunzo kupitia maisha yao yale ambayo wamepitia. Leo niko na dada yangu hapa ambaye atajitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini ametusimulia mkasa huu. Of course mimi baada ya kusikia mkasa wake nikasema inatakiwa nikuletee nawe mtazamaji uweze kufahamu.
Poa.
Kwanza nitapenda ujitambulishe kwa majina yako na unatokea sehemu gani ili tuendelee zaidi.
Kwa jina naitwa Merry Chacha. Ni mkazi wa Sirari.
Silali. Silali iko sehemu gani?
Sirari ipo Mara.
Iko Mara. Okay. Mimi nilisikia story yako nikasema inabidi nikutafute tuzungumze na niweze nikaifikishe kwa jamii. Unaweza ukatusimulia kidogo, ulizaliwa sehemu gani, milolongo yako ya maisha mpaka umekuja kufika kwa Merry Chacha hapa tunakuona binti umependeza, umekula ushungi wako safi.
Mimi wazazi wangu walinizaa Sirari.
Silali.
Ila baada ya kipindi hicho kulikuwa kuna kama ugomvi ugomvi, makabila yanapigana, kwa hiyo ikabidi wahamie Bunda.
Bunda. Okay.
Baada ya kuhamia Bunda ndo nimekulia Bunda, nimesomea Bunda.
Okay.
Ila baada ya kumaliza shule 2007 babangu akawa amefariki.
Kabla hatujafika kwenye mzee kufariki, umesema ulizaliwa Bunda, umekulia Bunda. Kwenye familia yako labda mko wangapi?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watano, bahati mbaya mmoja akafariki tukabaki wanne.
Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa.
Watatu. Wewe una dada zako na kaka zako pia?
Ndio.
Okay. Maisha ya kutoka darasa la kwanza vile unaanza shule, tulikuwa tunasikia kwamba makabila kwenye kabila lenu huko vijana wengi ambao wamekuwa wakiishi huko, mabinti mmekuwa mnapata tabu sana kupata elimu, na umesema kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa kuna vurugu vurugu. Ilikuwaje na hali ilikuwaje wakati ndio umeanza shule? Ilikuwa rahisi kwako kuanza shule? Tupe namna ambavyo ulianza shule mpaka umefika darasa la saba.
Kwa upande wangu ilikuwa ngumu kusoma.
Okay.
Na asingekuwa mama yangu nisingeweza kusoma. Kwa sababu mama yangu ndo alinipigania akanisimamia mpaka nikaenda shuleni. Maana ilifikia hatua yani baada kutokea kukawa na ugomvi, shangazi yangu akaja akanichukua. Nikaenda kwake. Yeye alivyodai ataenda kunisomesha, lakini tulipofika kule nikawa tu mlezi wa nyumbani. Mpaka nimeondoka ilikuwa tisini na ngapi? 93. Unaona? Nimeondoka nikaenda kwa shangazi. Nilikuwa bado mdogo. Unaona? Nimerudishwa nilikuwa 2001 ndo nikarudishwa nyumbani.
Ukaenda kuanza shule.
Shuleni walini, maana si unaona nilivyo mrefu. Kwa huo mwaka nilikuwa tayari nimerefuka. Kwa hiyo shuleni wakawa wananikataa, wanasema tayari nimeshakuwa mkubwa.
Au ndio ile miaka ambayo unafanya hivi unashika sikio?
Ndio hiyo hiyo miaka unaoshika sikio.
Okay. Sasa ilikuwaje mpaka ukafanikiwa kuanza shule? Kwa sababu umeshasema shuleni walikukataa.
Nilikuwa na mdogo wangu wa mwisho alikuwa anaitwa Jose. Kwa hiyo alikuwa anasoma. Kwa hiyo ikabidi nikapelekwa shule kama tatu hivi, wakanikataa. Ikabidi mama aende akaongee na mwalimu. Kwa kuwa yule alikuwa ni mdogo, kwa hiyo yeye atoke yeye niingie mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natumia jina lake. Ila kwa baadaye kulingana na alivyokuwa anapenda shule, kwa hiyo tukajikuta na yeye anaenda, nikienda na yeye anaenda hivyo. Mpaka tukajikuta tumesoma darasa moja.
Kwa hiyo ulitumia jina la kiume?
Mwanzoni nilitumia jina la kiume, kuanzia la kwanza mpaka la tatu nilitumia jina la kiume. Ila tulivyoingia la nne ikabidi niandike jina langu. Nikabadilisha jina.
Baada ya kufanikiwa kuanza shule, Maisha ya nyumbani kama binti, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, namna ambavyo binti anakuwa anawekwa na mwanaume anavyokuwa anawekwa, na hususa kwenye kabila lako pia limekuwa likisemwa sana kwamba hakuna usawa. Ilikuwaje kwenye familia yako? Kwa sababu kulikuwa kuna mtoto wa kiume, kuna mtoto wa kike, walikuwa na balance vipi?
Ni kweli ilikuwa shida, maana ilikuwa inafikia tu hadi baba na mama wanagombana, wanaambia hivi, huyu wewe mwache tu hapa nyumbani aolewe, kwa sababu hata mimi sioni kama umuhimu wa kusoma upo. Lakini mama akawa ananipambania, anasema mwache mwanangu asome, hata kama wanasema ni atasoma mkubwa, lakini mwache asome, atakapokomea hapo hapo.
Kwa hiyo mzee Chacha ndo anataka kuozesha.
Ndio.
Ulikuwa una umri gani kipindi hicho ambacho mzee anatamani watu walete ng'ombe sasa?
Nilikuwa na miaka kama 10 na ngapi? 12.
12. Bwana, ungeolewa na miaka 12 wewe. Kwa hiyo baada ya mzee mwenyewe kutaka sasa uolewe, na umri wako ulikuwa ni mdogo, na ulikuwa na dada zako, si ndio? Wao walikuwa wanasemaje?
Unajua kikwetu mwanamume ana sauti kuliko mwanamke.
Okay.
Yaani mpaka hivi nilivyo, hata kama ni mdogo kiasi gani, ila akiwa ni wa kiume, yeye ndo kusema.
Yaani akishasema jambo hamna kurudi.
Ameshasema. Wewe mwenyewe ndo utajua sasa.
Oh.
Liwe zuri liwe baya, ila akishatamka kwamba hiki kitu hakiwezekani na hakiwezekani.
Okay.
Mpaka sasa hivi ndo hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo maisha. Okay. Ukafanikiwa sasa kuenda darasa la 4, na kipindi hicho darasa la 4 kulikuwa kuna mchujo, ukaenda darasa la 5 na 6, na maanisha ulikuwa uko bright vizuri kichwani au ulichujwa?
Hamna, sikuchujwa, nilimaliza. Nilimaliza la 7.
Maisha yalikuwaje sasa umeshamaliza darasa la 7?
Kwenye kumaliza darasa la 7 hapo ndo changamoto zilianza. Maana mimi nilimaliza la 7 2007 mwezi wa 9. Lakini kabla matokeo hayajatoka, baba akawa amefariki mwezi wa 11 tarehe 1 hiyo 2007.
Alifariki mzee.
Ndo alifariki.
Kitu gani kilimuua?
Alivamiwa na majambazi akiwa anatoka kwenye shughuli zake, wakawa wamemkatakata mapanga, wakawa wamemuua. Kwa hiyo kumfikisha hospitalini ikaonekana damu zimetoka nyingi sana, ndo kilichomuua.
Surprise sana. Inamaanisha mzee alikuwa ni mtu mwenye pesa sana au alikuwa na ugomvi na watu wenzie?
Hapana, alikuwa hana pesa sana na wala alikuwa hana ugomvi na wengine, ila tu si unajua maisha, unaweza kuwa na kidogo lakini wenzio wakawa wanakiona kama ni kikubwa. Ndio.
Na mzee ndo alikuwa ndo tunasema mtu ambaye anategemewa, ndo kichwa cha familia kwenye uchumi na kila kitu, si ndio?
Walikuwa wanasaidiana na mama. Maana mama, tuseme, unajua kwa kabila yetu mama ndo anakuwa kila kitu. Yaani mzee ni kutoa tu amri, lakini kwenye masuala ya kula, kufanyaje, mama ndo anakuwa mstari wa mbele.
Yaani sijakuelewa vizuri. Yaani mama ndo anakuwa mtafutaji mkuu, afu mzee ni kutoa maelekezo. Oh. Kwa hiyo nyumbani ambaye alikuwa tunaita mzalishaji mkuu alikuwa ni mama.
Ndio.
Alikuwa anafanya shughuli gani yeye?
Alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo tu sokoni, alikuwa anauza nyanya, vitunguu hivyo.
Mzee?
Mzee alikuwa ni mjasiriamali wa kutengeneza haya majiko.
Kwa kipindi hicho umesema mzee amefariki, ulikuwa umemaliza darasa la 7. Na obviously hii ni kitu ambacho lazima kilikuathiri. Kifo cha mzee ni kifo ambacho kilitatanisha sana. Uliweza tunasema uliweza kumanage vipi? Kwa sababu darasa la 7 uko kwenye umri mdogo, ukizingatia ni binti, picha ya maisha kwako ilikuwa inakuwaje?
Kwangu mimi kwanza iliniumiza kwa sababu hata kwenye kifo chake pia kilileta utata sana. Kwa sababu alipofariki alikuja nyumbani usiku kwenye mida kama ya saa 6 analia kwamba amepigwa. Sasa sisi pale nyumbani tunapokaa, si unajua kuna ile unaweza ukakuta sisi tunakaa hapa afu kuna ndugu tena wanakaa kama mstari wa pili hapo au wa tatu. Kwa wakati anakuja, maana mama alikuwa ameenda msibani. Sasa akaja wakati ananiita, maana mimi jina la nyumbani natumia Mgaya.
Mgaya. Hilo Meli ni la ubatizo.
La Kiswaga.
Sio la Kiswaga, la ubatizo ndo nililotumia shuleni. Aya, alivyoniita Mgaya Mgaya nimepigwa. Sasa ile naenda kumwangalia nani kapigwa. Yaani nani kampiga. Nikakuta yani walimkata huku na huku. Kwa hiyo kikawa hata hawezi kushika. Kwa hiyo akawa amekimbia kwa shangazi yake, alikuwa nyumba kama ya tatu kutoka hapa. Kwa hiyo alivyofika pale akawa ameishiwa nguvu akaanguka. Kwa hiyo pale unakuta kuna shangazi yake na kaka zake wa yule, yaani watoto wa yule mama. Kwa hiyo wakawa wamemchukua wamempeleka hospitali moja inaitwa DDH Bunda. Sasa kufika kule ikaonekana kwamba ameishiwa damu. Kwa hiyo kabla hawajamshona anatakiwa aongezewe damu. Alafu na alikuwa pia amelewa. Unaona? Sasa hiyo tena ikaleta utata kwamba nani atoe damu. Kwa hiyo kila mtu, wale wakubwa wakubwa wote wakawa wamerudi nyuma, wamerudi nyuma. Wakakataa. Kwa hiyo ikabidi mimi ndo nipime nitoe damu. Unaona, nilivyotoa damu nilikuwa mdogo, nikawa nimesikia kizunguzungu na mimi nikaanguka.
Ukaanguka.
Baadaye wakawa wamenichukua wamenipa chai ikakaa sawa. Sasa baadaye ikaonekana tena anatakiwa aongezwe damu nyingine.
Ndugu anakataa.
Ndugu anakataa, ndo ikabidi dadangu aje. Ndo akabidi tena dadangu na yeye atoe wamuongezee. Sasa katika hapo kwenye kuchelewesha, bahati mbaya ndo akawa amefariki. Unaona, kwa alifariki nipo naye.
Mbele yako.
Alifariki nipo naye. Kwa upande wangu mimi yani ilibidi nisimame imara kama binti, maana na ndo unajua kuna ile familia kama ukiwa huna kitu sio rahisi watu kuwakumbuka.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sisi maisha yetu tulikuwa ni ile kwamba tunakula tunalala. Yaani tunakula tunachokutana nacho, sio tunachokipenda. Unaona? Kwa hiyo ndo ikawa changamoto ikaanzia hapo. Baada ya kutoka hapo tulivyorudi msiba kufanyika, ikaonekana kwamba anatakiwa afanyeje. Tena ikaleta changamoto kwamba unajua watu sasa hivi kwenye msiba wamegeuza kama kitega uchumi.
Yeah.
Kwamba shangazi yake anataka msiba ukafanyikie nyumbani kwake, alafu na wakati ni mtu ambaye ana mji. Unaona?
Hataki kufikia nyumbani kwenu.
Hataki ifanyikie nyumbani kwetu. Kwa hiyo tena mimi ikabidi nisimame niseme ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini msiba ukafanyikie kule wakati tayari ana mji wake?
Na hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 10 na ngapi huko? 17.
Ulikuwa jasiri.
Sana. Amna, si kuna muda inafikia kama hauna watu wa kusimama, inabidi wewe usimame. Haijalishi ni mdogo kiasi gani.
Kwa hiyo kwenu kwa ulivyozaliwa hamna wakubwa, yani labda kuanzia kwako kwenda juu ni wanawake wote?
Tuliobaki nadhani ni wanawake.
Ukiachana na Jose huko juu, yani juu yako ni wote ni wanawake?
Maana tumebaki wakubwa wawili. Si nikwambia kuna mmoja amefariki ndio alikuwa mkubwa. Kwa hiyo amebaki dada mkubwa na mimi afu na vijana wawili.
Ana vijana wawili.
Wenyewe ndio wananifuata.
Oh, wadogo zako. Okay. Msiba wa mzee umetokea na kumetokea purukushani za hapa na pale. Tayari maisha yameshabadilika. Najua hata picha ya maisha yako kichwani ilikuwa imeshabadilika. Labda ulikuwa unaamini siku moja utakuja kuwa mtu fulani. Baada ya kifo cha mzee, ukatili aliofanyiwa, na ukiwa binti mdogo kabisa ambaye nadhani hata ufahamu wa kutambua mambo makubwa ulikuwa bado hujakamilika vizuri. Maisha yalikuwaje sasa? Yaani ndo mzee amefariki. Unaanzia wapi? Maisha ya kuanzia pale yani ambapo mzee amefariki sasa, maanti ndo kama hivyo wanagombania tu msiba, kwenye mali ilikuwaje pia?
Kwenye mali ilikuwa tena changamoto. Sababu sisi kwenye kabila letu mtoto wa kike alisishwi kitu. Kwa hiyo wanaorisishwa ni wa kiume. Yaani hata nguo za marehemu wa kike hapewi. Labda awe amefariki mwanamke, lakini kama ni mwanamume wanapewa hivyo. Kwenye mali kidogo hapo ilikuwa ina changamoto kwa sababu baba yake alikuwaga ni mwanajeshi na alifia jeshini. Kwa hiyo kulikuwa kuna vile vitabu vya kwamba kama mtu amekufa huko jeshini kuna zile hela walizokuwa wanapewa.
Kwa hiyo ikabidi shangazi yake akachukua kile kitabu akakificha, ambao sisi tunamuita bibi. Kwa hiyo kikatafuta kikakosekana. Kwa hiyo ambacho tulibahatika kuvipata ni viwanja
Ambavyo nao vilichukuliwa na wanaume.
ambao viligawiwa na wanaume. Kwa hiyo sisi wadogo zangu hao wa kiume.
Wadogo zako. Wadogo zako kwa maana hiyo saizi wanamiliki hivyo viwanja.
Kuna sasa hivi wanamiliki, maana kama kuna huyo ananifuata sasa hivi ni mkubwa kabisa, ndo anabaki pale kwenye mji nyumbani, ndo kijana mkubwa wa pale.
Okay.
Unaona, maana sisi kwenye familia yetu kuna kijana lazima abaki nyumbani.
Huyo ndo anabaki analinda mji.
Yaani kwenye ukoo, kwenye kabila la Wakurya wote hawezi kuondoka vijana wote, lazima kuna mmoja lazima abaki pale kwa ajili ya kuangalia mama, yaani kubaki pale kwenye ule mji. Hata kama ataondoka aenda kanunue kiwanja yake sehemu nyingine, lakini kile lazima kiwe cheni yake. Mwanamke atakayeoa alete pale, mwingine akiamua kumpeleka huko, lakini anatakiwa kijana abaki kwenye mji.
Sasa mwanamke abaki kwenye mji. Tubaki hapo hapo. Kaka yako ameoa na mwanamke wake pale pale nyumbani.
Kwa sasa hivi bado hajaoa.
Ni kijana bado hajaoa kabisa.
Ni kijana.
Sasa ndo tayari tumeshaanza maisha, ndo tumeshaingia mtaani. Ilikuwaje sasa pale? Kwa sababu mimi nilisikia kwamba ulitoka mwenyewe pale ndo kaingia kupambana. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mapambano ya mjini na ulianzaje mpaka umeamua sasa kuanza kupambana mwenyewe?
Mapambano yalianza pale mdogo wangu aliposhinda, matokeo alivyoshinda la saba. Kwa Jose. Kwa matokeo alivyotoka ameshinda, nyumbani hatuna kila kitu na anatakiwa aende shuleni. Na mama ndo kama vile unavyojua wanawake, alitoka kwenye msiba akaja kwenye msiba. Kwa akawa yeye hana uwezo wa kunyanyuka tena kuendelea na shughuli zake ili ampeleke yule shule. Akawa tu ni mtu anashinda analia hivyo. Hasa mimi nikawaza tutalia wote mpaka lini? Unaona, kwa hiyo inabidi mmoja atoke ili apambane yule aende shule, maana wanakuambia baada ya kifo kuna maisha yanaendelea. Kwa hiyo ikabidi nikatafute kazi nianze kufanya ili kumsupport yule aende shuleni.
Kazi gani ambayo ulienda kufanya?
Nilianza kazi za hotelini.
Ulienda kufanya sehemu gani?
Hapo hapo Bunda. Nikawa nalipwa 3,000. Maana nimeanza kufanya kazi za hotelini baba bado ana siku 3 chini.
Mzee amefariki ndani ya siku tatu.
Ikabidi nitoke nikafanya kazi kwa sababu kulikuwa hamna hela ya kula na wageni wanakuja kumsalimia mama hivyo. Anashinda analia na wakifika na watu kama unavyojua hawezi wakaja msibani wakaondoka. Lazima waje, watataka kula, watataka kufanya nini. Kwa hiyo ikabidi nikafanye kazi kwa ajili ya kuwahudumia hata wageni. Ila baada ya hapo kukatokea tena changamoto kwamba kuna mwanamke sasa akawa anahitaji mwanamke wa kuoa. Kikwetu wanaita nyumbantobu. Yaani nyumbantobu ina maana kwamba kuna mdada ambaye unamkuta ana hela zake ila hana uwezo wa kuzaa. Unaona? Kwa hiyo inabidi atafute mwanamke ambaye atakayemtolea mali aweze kumzalia watoto ili abaki nao yeye. Sijui umeelewa?
Yaani najaribu kuelewa lakini sijui kama nitaelewa. Nieleweshe vizuri kwa sababu umesema kulikuwa yani kuna mwanamke ambaye anachukua mwanamke mwenzie ili amzalie watoto. Kwa maana hiyo huyo mwanamke anaruhusiwa kuolewa.
Yeye kama yeye huyo mwanamke.
Aliyechukuliwa.
Huyo mwanamke aliyochukuliwa kwa upande wake anakuwa haruhusiwi kuolewa, maana si anakuwa tayari ameshamuoa yeye.
Ila anaruhusiwa kuwa na mwanaume.
Anaruhusiwa kuwa na mwanamume, maana yeye yule mwanamke anataka watoto. Yeye si hana uwezo wa kuzaa. Anakuwa anakuruhusu, anakutolea mali, anakufanyia kila kitu. Alafu anakuruhusu utafute mwanamume ambaye ataweza kukupa mimba, ila watoto wanakuwa ni wa kwake.
Kwa hiyo kwako ndio ikawaje?
Kwa upande wangu ilibidi nikubali kwa sababu si mdogo wangu anataka kwenda shule, alafu nyumbani hatuna kila kitu. Kwa hiyo mimi ni mawazo ya haraka haraka yakanijia kwamba nikikubali kuolewa naye mdogo wangu ataenda shule. Alafu mwisho wa siku atakuja amsaidie mama. Kumbe nilivyokuwa nawaza ni tofauti na nilivyokuja kukutana navyo.
Mdogo wako hakuweza kwenda shule tena.
Alienda shuleni, alienda. Ila sasa mimi maisha ya yule mama ndo tena yakawa magumu.
Ilikuwaje?
Yule mama yani alinichukua baada ya kumaliza nikaenda kuishi naye.
Ndo nikawa tena hivyo. Kwa hiyo ukajikuta anakuwekea masharti kwamba anataka yeye ndo akutafutie watu anaowataka yeye. Ndo wewe.
Yeye akuletee wanaume ambao anahitaji. Mpya kwangu.
Basi nikakaa naye hapo, tulikaa naye kama miaka mingapi, mitatu. Baadaye mwisho wa siku nikaona kweli mwanzoni alikuwa ananihudumia kila kitu nachotaka, labda nikimwambia nataka niende saluni, ananipa hela. Nikimwambia nyumbani kwetu wana shida, ananipa hela natunza. Lakini sasa nikakaa, nikaja nikapata ushauri, nikaambiwa huwezi utakaa hivyo maisha hivyo mpaka lini? Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua kuondoka tu pale kwake.
Katoroka.
Nikatoroka. Ndo nikaenda Mwanza.
Mwanza ukaenda kufanya issue gani?
Mwanza nilifikia tena hotelini. Nimefanya kazi pale hotelini. Baadaye si unajua ukiwa mgeni sehemu, kwa hiyo kupata wenyeji ni kazi. Kwa hiyo nimefanya pale hotelini, ndio hivyo nikawa nakaa pale pale. Mwisho wa siku nikatunza hela, nikaanza kupanga chumba, nikaachana na hiyo kazi tena. Unaona?
Natamani kujua safari yako ya kutoka nyumbani mpaka ukakimbilia Mwanza. Yaani ulifikia kwa nani? Zile siku za kwanza, tuseme labda siku mbili tatu za kwanza zile, kwa sababu ulitoroka kule.
Maisha hapo ni magumu. Sababu nilipofika kule maana niliondoka, nilikuwa sijui naenda wapi na nitaenda kufanya nini. Unaona, nikaondoka tu nikajikuta nimefikia pale Buzuruga. Kiukweli kwenye kama mwezi, yani ilikuwa inanilazimu yani ile kwamba unajikuta muda usiku umefika wa kulala, hauna sehemu ya kulala. Kwa hiyo inakulazimu kila anayekuja mbele yako usimkatae ili upate tu sehemu ya kulala.
Haya maisha ya Mwanza yakawaje? Hukuwa na hofu ya maradhi kwa sababu tayari mtu yeyote ambaye akija unakutana naye. Haukuwa na hofu ya maradhi kwa sababu nyumbani huko tunaambiwa bwana, ukifanya hiki na hiki kuna maradhi, ukienda hivi na hivi kuna hiki na hiki kinatokea mbele.
Hofu inakuwepo, lakini sasa unakuta sometimes unashindwa ufanyeje. Sio kwamba hofu haipo, hofu ipo, lakini kuna ile inakubidi ufanyeje, hauna jinsi, yani hauna chaguo. Kwa hiyo ni lazima ufanye.
Wewe uliishi kwa maisha yao kwa muda gani?
Niliishi kama wiki moja hivi wakati natafuta kazi. Kwa hiyo nilivyokuja kupata kazi, ikabidi niwaeleze tu pale napofanya kazi kwamba mimi nimekuja huku ni mgeni, sina sehemu ya kufikia. Ndo wakatuambia kuna chumba cha wadada kulala. Kwa hiyo ndo maisha yangu yakawa yameanzia hapo ya Mwanza.
Ukawa umeajiriwa ukaanza kuishi mwenyewe.
Ndo nikaajiriwa nikaanza kuishi hapo, ndo nikawa napata na hela na watumia nyumbani.
Nikurudishe nyuma kidogo. Umeniambia uliwahi kuishi kwenye nyumba nini?
Nyumbani.
NYUMBANTOBHU. Wakati unaishi kwenye NYUMBANTOBHU huku uliwahi kubahatika labda kupata mtoto?
Ndio, nimepata mtoto.
Ulibahatika. Yeye yuko wapi?
Sasa hivi yupo nyumbani kwetu.
Ulirudisha kwa mama. Oh. Yeye ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 8.
Mtazamaji wa Glady Media, unaweza kuwa unashangaa haya mambo yapo kweli? Ndio ushaambiwa yapo hayo mambo, na ni mila tamaduni ambazo zimekuwa zikifuatwa. Kuna baadhi ya mila na tamaduni ambazo zimekuwa ni kandamizi sana kwa ndugu zetu, hususan wanawake, na kuna mila ambazo pia ni kandamizi kwa wanaume vile vile. So kwa ndugu yetu Merry alichotusimulia, of course utakuwa umepata kitu ambacho unaweza kuwa umejifunza, na kuna kitu ambacho unaweza kuwa unatamani ukibadilishe. Ni wakati wako wewe pia sasa kukibadilisha na kufanya mambo yaende kwa namna nyingine. Labda Merry, una neno gani la mwisho kwa wanawake, kwa watu tofauti tofauti wanaokutazama?
Yaani neno la mwisho ni wajiamini, wajisimamie msimamo wao, wasipende kusikiliza ya watu.